Simama kidete, simama na usiyumbeyumbe kama mahakama vile.
Kidete. Hey. Yeah, by the way. Mahakama imesimama kidete.
Kama mahakama vile.
Iko na uhuru sako kwa bako.
Wanapelekana bwana.
Kabisa.
Simama kidete.
Kidete.
Inanipeleka mbali sana msikilizaji, katika miaka ya nyuma sana kule ambapo tumemaliza high school kule.
Yes.
Sina kitu, mimi tu ni mwanafunzi tu wa kawaida, sina chochote, sina kibarua, sina lolote lile, sina kazi wala sina bazi, niko niko tu, niko niko tu.
Yaani uko tu. Eh. Eh.
Sasa katika ile hali ya kuwa nipo nipo tu, nikawa na shughuli ndogo ndogo za hapa na pale, maanake tulikuwa katika drama club pale.
Okay.
Asili drama club ndio ilikuwa inaweza kukupatia hela ndogo ndogo, mkipiga performance hapa, performance pale, unajikuta kidogo unapata kama shilingi 500, shilingi hapa na pale za kujishikilia shikilia katika show za hapa na pale.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sasa kukawa na mrembo fulani ambaye alikuwa yuko Daystar University. Mtoto kutoka jamii ya kitajiri sana.
Eh, eh.
Mtoto kutoka jamii ya kitajiri sana alikuwa anaitwa Sonia.
Daystar nayo pia si mchezo. Sonia.
Sonia.
Yes.
Mimi hamna hamna kule katika tulikuwa na Hotmail na Yahoo.
Yes.
Unakumbuka wakati wa Hotmail na Yahoo?
Hey.
Wachana na Gmail bwana.
Gmail imekuja juzi juzi.
Gmail ya juzi bwana.
Eh.
Nilikuwa na Hotmail mimi.
Okay.
Hotmail naitwa Mwakideus @hotmail.com.
Eh. Dot com.
Sasa pale katika Hotmail ndo nilikutana na Sonia.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni moto wa kuotea mbali. Nikaanza pale ho ha he ha hu ha hubla hubla hubla, rusha mistari hapa kule hapa kule.
Eh. Unarusa mistari hapa kule. Eh.
Na mimi ni mtoto wa kitajiri na mimi najichocha tu, najua wazi sina kitu, sina kitu, lakini najichocha tu.
Eh. Eh, mwanaume ni kujituma.
Mwanaume ni kujichocha.
Eh.
Nikajituma na nikajichocha na nikajiambia inawezekana, chochote kinawezekana, kwani iko nini?
Yes.
Simama kide,
Kidete.
ndo kauli ya siku msikilizaji. Siku moja akaniambia, basi tunakuja holiday Mombasa sisi, tunakuja holiday Mombasa, uko tayari?
Ehe. Yes. Ehe.
Nikamwambia nilizaliwa tayari, nilizaliwa tayari. Na wakafika kweli na waka book hotel kabisa, na wakawa wanakaa katika hoteli moja tu ya kifahari, sitaitaja manake haijalipia haya matangazo.
Mhm. Eh, hoteli ya eh. Okay.
Wakaenda kule hotelini wakawa wanakaa kule.
Okay.
Sasa akanipigia akaniambia niko Mombasani kabisa.
Niko area. Mm.
Sikuwa na simu, sikuwa na simu, sikuwa na simu.
Okay.
Ilikuwa ni kuongea tu kwa email.
Yes.
So ilikuwa mimi nicheze kwa email sana, cyber cafe.
Sana.
Cyber cafe akaniambia niko, akaniambia uko wapi, akaniambia ile hoteli, nikamwambia nitakuja kwa hiyo hoteli.
Sana. Eh. Yes.
Kama kweli nikaenda siku moja kwa ile hoteli. Tulipofika pale nikawa nimejikakamua sana.
Mhm.
Nilikuwa na hela zangu nafikiri kama shilingi 1500 kama sijakosea.
Eh.
Nimejikakamua kadri ya uwezo wangu, niko na kama 1500.
Hey!
Sasa nikidhani kwamba yuko peke yake, kumbe wako wanne na washajiandaa, wako tayari kabisa kutoka.
Eh. Na unajua wakiwa wanne hivyo wanatembeanga kama package. Wanatoka kama wakiwa wanne hivyo.
Nikajikuta naimba nyimbo za sifa kabisa, Mungu wa Eliya shukisha moto, Mungu wa Eliya. Niko pale nje ya hoteli, wasichana wanne wametokelezea na wamepiga pamba safi, wako kiholiday.
Eh. Wame eh.
Akasema, Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, shuka Baba, nakuhitaji. Shandara baba.
Na uko na 1500 na madem ni wanne.
1500 Awilo wanne, nilidhani yuko peke yake.
Eh.
Potelea pote, kuna taksi pale nje, nikajichocha kabisa, tukaingia taksi sisi.
Eh. Eh. Ah, Mwakideu.
Yesu wangu, Yesu wangu, tukaingia taksi kabisa.
Mwakideu. Eh.
Mimi unajua nilikuwa nishapanga ratiba ya vile nitakavyompeleka Sonia aenjoy Mombasa.
Oh yes.
Unanielewa?
Oh yes. Oh yes.
I enjoy Mombasa. By the way, I was a very young, yeah, very, very good young boy.
Yes.
Wakati ule sikuwa na mambo mengi ya mapenzi mapenzi na katiba na kadhalika na mambo.
Yes. Eh, eh.
Nililelewa vizuri sana.
Yes.
So sikuwa na mawazo hayo ya kijinga. Nilikuwa kijana tu wa
Yeah. Ulikuwa tu unataka kumpatia a good time pale Mombasa.
the best thing naweza kupata ilikuwa ni hug.
Okay.
Mwisho wa hug na imeishia hivyo.
Ehe.
Hakuna la ziada.
Wewe Mwakideu, ulikuwa unafika kwa hug unasema hiyo iko sawa.
I'm telling you by the way. Na imeishia hapo. Hapo niko sawa na nimefurahi na narudi nyumbani kulala.
Eh, maisha ugeuka.
Taxi paka town.
Eh.
Nikasema ratiba yangu itaendelea kama ilivyopangwa.
Yes.
Kumbe kufika town Tukafika mahali pale kula inaitwa nini ile shawarma.
Eh. Sawarma.
Shawarma eh. So tukawa nimepeleka mahali pazuri kwenye shawarma pale.
Yes.
Wakafika pale kama kweli, nikamwambia kwanza nataka tuanze ratiba na hii na shawarma.
Wacha tuanze na appetizer.
Muifurahie hii shawarma. Appetizer. Uzuri ile hoteli haikuwa mbali sana, so taxi haikuwa pesa mingi sana.
Okay.
Ilikuwa around shilingi tu 400 hivi.
Okay.
Nikalipa nikawa nimepokea na 1100. Kasema ratiba yetu ianze na shawarma.
Na sawarma.
Tukiletewa shawarma pale wakaenjoy sana, wakasema ah, shawarma fiti di, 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 di. So wanasema Sonia huyu kijana wake ameweza mbaya, anasifiwa na wale wenzake.
Ameweza. Yes.
Kumbe mmoja wao pia alikuwa na boyfriend pale Mombasani.
Aha.
Sasa akawa amemwita yule boyfriend. Sasa hawa wana simu, nikumbuka sina nacheza kwa Hotmail pale, nikaona gari la kifahari likija.
Yes. Wewe una. Oh.
Kumbuka katika kauli ya siku, simama kama mwanamme.
Oh. Kidete.
Gari moja la kifahari likija, Awilo.
Sasa boyfriend ya huyu mwingine.
Oh my God, nilikuwa sijaona gari kama hilo. Sasa boyfriend amekuja na maboys wenzake wangapi? Watatu.
Hey!
So wamekuja wakiwa wangapi?
Wanaume wanne.
Wanaume wanne, na wale mademu wako wangapi?
Wanne.
Sasa mimi nikuwe kama ni extra, yani nikuwe kama extra.
Watano.
Wale wamejipanga na pia ni vijana wa kitajiri tu, niliwaona wamekaa vijana wa kitajiri tu, kuja na gari kubwa sana pale, wamekuja kama 8 seater ile choche, ingia pale kwa shawarma.
Yes. Wanajichocha hivi.
Hey, what's up? How you doing people? The people, it's going down. It's going down. Awilo, it's going down.
Down.
Mimi niko na shilingi yangu 1,100 pale ambayo sijaitumia bado, bila ijaletwa. Wale washasema sasa tutoke hapa, sherehe sasa ni sherehe ndo inaanza.
Sasa tunataka kuanza.
Vijana wa kitajiri wana hela. Mimi nimekaa pale sina kitu, niko na Sonia maskini.
Huyu alikuwa tu curtain raiser huyu.
Nikasema yes, wasema let's pay the bill and go, let's pay the bill and go. Bili ikaletwa, mmoja wao akatoa wale sha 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 sha, akalipa ile bill mpaka chakula yangu bwana. Akasema Kristo shuka, Mungu wa Eliya, Baba usiniachilie, nishikilie Mungu. Namna.
Kabisa. Sasa tumefika mahali maboys wamekuja, bili imelipwa mpaka yako.
Yes. Tena kwa mpigo zaidi, na gari ina nguruma, haijazimwa, ina nguruma.
Haijasimwa. Kwa sababu watu wako mbio.
Twendeni, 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 twendeni. Wakawa wanasema waende mahali kuna hoteli fulani ambayo iko na beachfront nzuri sana, bar, beach bar, beachfront nzuri sana pale, waende pale kwenda kujivinjari na kuenjoy.
Okay. Yes. Yes. Okay.
Mimi kwanza silewi, alright? Hiyo number one, silewi.
Ehe.
Alafu mimi na pesa za kutumia kwa hoteli
Ndio, yes. Uko na 1100 kwa mfuko.
kwa mfuko, niko na 1100 kwa mfuko. Ratiba yangu ilikuwa haiko hotelini kabisa, haiwezi kuwa hotelini.
Kabisa. Yes.
Ratiba yangu ilikuwa ni tofauti sana, ambayo ilikuwa inaweza kutosha kustahimili kidogo kwa hiyo siku, hizo hela ambazo nilikuwa nazo kwa msichana mmoja, alright.
Kabisa. Yes. Yes. Moja. Si wanne.
Sasa katika zile purukushani na twende twendete, mimi nikamshikilia Sonia mkono nikamwambia usiende baby, usiende jamani, usiende bwana.
Allah. Allah.
Akaniambia no, let's just go, let's just go, twende twende pamoja, let's just go, twende tu sote, hakuna shida, wewe ingia twende.
Yeah.
Nikasema niingie twende aje sasa? Hii ni unyonge wa namna gani?
Bwana, ati ufuate wanaume tu wenzako tena wanakuharakisha ati twende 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 twende.
Huu ni unyonge, nifuate tu kwani mimi si mwanamme?
Ati.
Nikajiambia Mwakideu, simama kidete, hakuna kuingia hiyo gari, hakuna mahali unaenda, na make sure kwamba Sonia pia haingii gari.
Yes. Yes.
Kamwita mtoto watu kando, kamwita kikao, nikamwambia mama, hapana, ratiba sio hii, hii ratiba mbona imebadilika?
Nilikuwa na plans zako.
Inakuwaje sasa? Unajua lazima ufocus.
Yeah.
Mimi nilikuwa na bonge ya plan, bonge ya plan ya Mombasa.
Na 1100 yangu.
Nikamwambia niko na bonge ya plan. Wewe tu kukaa tu kwa bichi tu na kulewa. What is that?
Ati wanaume wakununulia chakula na kinywaji.
That's not even a plan. Mtoto wa watu akapiga hesabu, akapiga hesabu, akasema sasa huyu nimuoneshe unyonge niende tu ama nimsikize?
Ama
Akaenda akafanya kikao na wenzake.
yes.
Kikao pale kikao, akarudi.
Akafanya consultation.
Kidogo kidogo akaambia wale wenzake mimi siendi.
Allah.
Siendi.
Mwakideu, are you serious?
I'm serious. Wale wanaume nikaona nasema no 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 Sonia, what's up? You know, let's just go. Wanamwambia nini akasema no no, it's okay guys.
Akamwambia no, you guys just go.
You guys go and have fun. I'm okay, I'm okay.
Yeah, and we shall catch up later.
I'll be fine. We shall catch up later. I'll be fine. We'll talk.
Mama, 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 mama.
Awilo nikasema na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe. Awilo Nikabaki na nani?
Sonia.
Watu wangapi?
Wawili tu.
Kama nilivyopanga kuanzia mwanzo.
Kwa hivyo ratiba yako ikaanza officially.
Ratiba sasa ikaanza Officially. Nikamwambia mama, now welcome to Mombasa. Wachana na hii mambo ya Nairobi kuja hotelini. Hii ni mambo gani? Now welcome to Mombasa.
Hoteli unaweza enda Nairobi.
Wewe unasema nini bwana? Mtoto nilimpeleka machimbo. Sema machimbo.
La, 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 la.
Alikuwa na ile picha, unakumbuka ile picha ile iko na kama ile kamera ile ya digital, zile digital kamera za kwanza kwanza.
Nakumbuka.
The pictures that she took, I think she aliniambia, "I've never seen Mombasa from this side. I have never in my life."
Oh, Wow. Oh, wow.
The next day, after sharing the photos with her friends kule kwa hoteli baadaye, next day marafiki zake wote walisema tuko na Mwakideu kesho yake.
Yes. Huyu jamaa ndo tuna hang out naye.
Huyu ndo tuna hang out naye.
Hakuna mwingine
Hii ujinga nyingine hatutaki kabisa.